Umoja wa Watu wenye Ulemavu Zanzibar kwa kupitia mradi wa marekebisho wa watoto wenye ulemavu Community Based Rehabilitation CBR umefanya ziara ya kuwatembelea watoto wenye ulemavu katika shehia ya Kinyasini, wilaya ya Kaskazini Baa, mkoa wa Kaskazini Unguja. Juma Ali ni mfanyakazi kutoka Umoja wa Watu wenye Ulemavu Zanzibar katika kitengo cha huduma za marekebisho kwa watoto wenye ulemavu Community Based Rehabilitation CBR kwa upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja, ameitaka jamii kuwajali watoto wenye ulemavu na kutokuwafungia ndani, kwani wao wana haki ya kupata mahitaji muhimu kama elimu, matibabu na kucheza.
Ni mfuatiliaji wa watoto wenye ulemavu wilaya Kaskazini. Leo tumetembelea shehia ya Kinyasini, tumeona watoto, tumeona maendeleo yao, tumeona changamoto zao, na sisi kutoka Umoja wa Walemavu tunaahidi tutazifuatilia changamoto zao na tutawafuatilia watoto hawa tuone maendeleo yao, kwa sababu asilimia kubwa wanashindwa kuwapeleka watoto Kivunge kwa mazoezi, wanashindwa kuwaleta Mnazi Mmoja kwa mazoezi. Itabidi sisi tutafuatilia majumbani tuone tunafuatilia mazoezi ya wazazi tunaowafunza. Kweli ukiwaambia walete Kivunge, ukiwaambia walete Mnazi Mmoja inavyotakiwa, sasa mpaka ujue katika familia yao wanaishi vipi. Sasa ingine mtoto atakuwa unaona sema kila kwani hana maendeleo, kumbe hana maendeleo, kuna sababu zingine. Changamoto za nyumbani nazo pia zinashinda watoto kuwafanyia mazoezi, lakini unakwenda wewe ndani ya nyumba unaona hali halisi ya mazingira ya familia wanaoishi mpaka jamii inavyoishi na wale watoto. Ukisha kujua changamoto zao, unajua vya kumpangia programu ule mtoto ili akaleta maendeleo yao.
Ziara ya kuwatembelea watoto katika shehia ya Kinyasini ilianzia nyumbani kwa mtoto Maulid Jailani Makame mwenye umri wa miaka 17 ambaye ana ulemavu wa viungo. Kwa upande wake, mama wa mtoto wa Maulid Jailani Makame ambaye anaitwa Ame Machano amesema mtoto wake amezaliwa na ulemavu huo ambapo ameweza kumpeleka katika hospitali mbalimbali, mpaka sasa hali ya mtoto huyo bado.
Lakini ulemavu huu ni wa kuzaliwa nao.
Labda anaweza kufanya jambo gani, labda kula mwenyewe,
Hawezi chochote, kila jambo umfanyie, kula umlishe, kumkosha ndo umkoshe, hawezi chochote. Kusema anasema, kwa sie wenyewe tulikuwa tushamzoea, tunayafahamu. Akiumwa na njaa anasema, akitaka kula anasema, tena umlishe anachokitaka. Si kama upike mahogo madizi, anakwambia mimi siyawezi eh. Anachokitaka anataka wali, sembe kwa samaki, chipsi, soda, chapati, hivyo ndo vitu vyake.
Vitamu vitamu.
Lakini ukimwekea mahogo anakwambia mimi siyawezi, meno yananiuma.
jitihada za kumpeleka skuli labda.
Skuli sijampeleka, ilikuwa humu ndani.
Katika ziara hiyo ya Umoja wa Watu wenye Ulemavu imemtembelea kijana Ramadhani Ali Makame mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Kinyasini Tunduni, ambaye amezaliwa mzima lakini baada ya miaka miwili alipata maradhi ya malaria ambayo yalimpelekea kupata ulemavu wa viungo. Mama mzazi wa Ramadhani Ali Makame amesema katika harakati za kumuuguza mtoto wake amepitia changamoto mbalimbali ikiwemo kumhudumia mtoto huyo peke yake, hasa katika kipindi ambacho amekuwa kijana mkubwa.
Mi kwanza ningesaidiliwa hivyo nilivyosema tu basi, pia ningeshukuru. Ningeshukuru haki yangu.
Familia si ipo Mama Rama, kaka wapo, dada wapo.
Familia kila mmoja sasa udada zao kila mmoja yuko kwake. Siku anokuja ndo kama hivyo ananisaidia. Kaka yake yule pale, lakini kutwa yeye anahudumia wake, kutwa anahudumia wake
Lakini na huyu wake.
na huyu wake, lakini kutwa yuko ndani ya pirika.
Na sasa hivi hali tushaiona Mama Rama toka tunakotokea mpaka tumefika hapa sasa hivi.
Ndio upate time akaja akanisaidia saidia, maana kama hivyo siku anazokuwa ndo anamkupua akaamka hajiwezi ule mwili wake, Simwezi hata kumnyanyua, ndo namuita.
Sasa jambo tutalolianza kwa upande wa watu walemavu, kwanza tutamleta daktari kwa matatizo hayo.
Daktari wa vipi?
Sasa hivi kishakuwa anaanguka, inaingia hatua nyingine hiyo ya kupata mshtuko, hiyo pia ni tatizo nalo.
Lakini hawa amemwanza zamani,
Hivi umemwanza lakini umempeleka hospitali?
hospitali sijampeleka
Sasa ndio umemwanza zamani, lakini matibabu bado hajapata.
kwa hayo sijampeleka.
Tatizo ndio zile huduma zilikuwa zimesita, lakini sasa hivi madamu nisharudi tena na ushanambia tatizo lake, itabidi tulifuatilie kweli.
Ndio.
Rama kubeba kutia garini mtihani, itabidi sasa hivi nizungumze na daktari, nimlete hapa nyumbani tuone tunafanya nini, tunafanya ili apate apungue hilo tatizo alilokuwa nalo.
Sana. Asante.
Hilo haina shida, tutarudi tena.
Kwa upande wa katibu wa sheha wa shehia ya Kinyasini, Fatma Abdallah Aji, ameiomba serikali kumsaidia kijana Ramadhani hata katika suala la kumpatia godoro la kulalia kijana huyo.
Ndio.
Aliokuwa nayo, maana sasa hivi ishakuwa ndo kama hivyo, cha kulalia hakipo. Kwa hiyo tunaomba wito kwa serikali, kutokana na hali ya mama alivyo, imsaidie japo kigodoro kidogo tu, sio lazima kubwa, japo dogo tu, maana kwa sababu ile tena sasa hivi ni mgonjwa, baadaye anaweza kuja kupata tatizo la kifua, baridi chini.
Ziara ya shehia ya Kinyasini iliishia nyumbani kwa mtoto Fatma Abdul Kaufi Sababu mwenye umri wa miaka 13 ambaye amezaliwa na ulemavu wa miguu. Akizungumzia mtoto huyo, Juma ameshauri wazazi wa mtoto huyo kumpeleka skuli mtoto huyo ili aweze kujiendeleza katika masomo yake.
Wetu. Nimekuja hapa nimemuona mtoto skuli haendi.
Ndio sasa
Tatizo nini baba?
tatizo kupelekwa tu bado hatujampeleka.
Hamjampeleka tu.
Ndio
Kitu gani kinachokwaza?
kukwaza kubwa kwanza huyu mtoto kwenda hawezi. Sawa.
Pili.
Pili, na ule mchukuaji wa kwenda kurudisha na kile kigari vile vile hatujapata, na wewe sasa hivi mtoto kwenda hawezi. Ndio changamoto kubwa hiyo.
Ndio kubwa changamoto kigari.
Kigari kama atakipata leo basi sisi tutampeleka.
Umesikia jamani? Anasema kikipata leo yuko tayari.
Kwa upande wake, Haji Hamad Aji ni mjumbe wa shehia wa Shea ya Kinyasini amewataka wazazi kutowafungia watoto wenye ulemavu.
Sheria ya Kinyasini. Oni langu kwa watoto walemavu, kwanza kupata watoto walemavu, mtu yoyote asijihisi kama kaonewa na Mwenyezi Mungu. Ile ni itakuwa ni riski yake aloletewa tu kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, kamshushia kwamba hichi ndo chako weye, asinune kwamba mimi baada mshapata mtoto mlemavu asimpendi. Apende kama anavyowapenda wale waliokuwa wazima.
Siku ya Kimataifa ya Watu wenye Ulemavu huadhimishwa kila mwaka mnamo Disemba 3, ilianzishwa na Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1992 ili kukuza ufahamu na uelewa wa masuala ya ulemavu na kuhamasisha misaada kwa ajili ya utu, haki na ustawi wa watu wenye ulemavu. Siku hiyo inalenga kuangazia umuhimu wa kujumuika na kupatikana kutetea haki za watu wenye ulemavu katika nyanja zote za kijamii, ikiwa ni pamoja na elimu, ajira na ushiriki wa jamii. Kila mwaka Umoja wa Mataifa huchagua mada mahususi ili kuzingatia kipengele fulani cha changamoto zinazowakabili watu wenye ulemavu na hatua zinahitajika kukabiliana nazo. Matukio, mijadala na shughuli mbalimbali hupangwa duniani kote ili kuongeza ufahamu na kukuza haki na ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu, kuhimiza watu binafsi na mashirika kufanya kazi kuelekea jamii inayojumuisha zaidi na kufikiwa. Kwa upande wa Zanzibar, siku hii inaadhimishwa kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kwa kufanya maonyesho ya vitu na bidhaa ambavyo vimetengenezwa na watu wenye ulemavu. Maonyesho hayo yanatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Forodhani. Kwa mwaka huu, maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu yatafanyika Pemba.